Kitu ambacho utatenda kisio na matokeo. Action has product. Hallelujah. But words, it depends who is releasing those words. Always, tendo lile unatenda lazima litazaa. Sometimes you need to watch your lifestyle and change. Wakati unafungua mdomo na kujibishana na mtu matusi, hivyo unafaili matusi ukitusi, ngojea matokeo. Tunaweza kuokoka, tunaweza kuwa wa kanisa, tunaweza kuleta sadaka, lakini tushindwe kubadilisha lifestyle ya utakatifu. Kupenda kwa tendo. Hallelujah. Loving God is a word, but it's indeed to love God. You need to act indeed to love God. Ambia jirani, upende Mungu kwa matendo, sio kupenda Mungu kwa maneno.
Sio kupenda Mungu kwa
Na unajua kuna watu wengi sana wanajua wamepata hasara kubwa sana kwa kupendwa kwa mdomo. Haleluya. Unaambiwa na kupenda, na mkifika pale Chicken Inn unaambiwa stand for bill today, I'll check you tomorrow. Anza kuona de. Acha niache hiyo. Siamshe uchungu wa wale walilipa bill. Bwana Yesu ainuliwe. I want to tell you that loving God is a key, but loving God indeed, hallelujah, opens doors. Hallelujah. So kupenda kwa tendo. Nataka tuangalie na tusomewe kitabu cha First Letter of John. Hiyo ndio main gospel ambayo tuko nayo. First Letter John wa kwanza, Yohana wa kwanza 3 kuanzia hapo 1. Hallelujah. Na tusome tu tukiwa tumesikiza tu tuende hivyo mpaka 18.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Ndivyo tulivyo.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa.
Ndio.
Lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo.
Amen. Amen.
Lakini na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili asivunje kazi za Ibilisi.
Aha, asifunje.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Pendaneni ninyi kwa ninyi. Maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi, si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki.
Ndiyo.
Ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia.
Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia, kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake.
Fika hapo.
Amen.
Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Tunazungumzia kumtumikia Mungu kwa tendo, na kutumikia Mungu kwa tendo kuna kuuchukua msalaba na kuubeba. Kuna majukumu. Haleluya. Kuna kuacha kusema lakini unaanza kutenda. Jina la Bwana liinuliwe. Na kutenda ni muhimu sana. Kutenda kunasalisha. I don't know whether you are aware kwamba hakuna kitu ulichotenda kisio na matokeo. Lakini sio vitu zote unasema ambazo siko na matokeo. Halo? Sio vitu zote unanena siko na matokeo. Lakini hakuna kitu ambacho utatenda kisio na matokeo. Ukiingia kitchen kupika ugali, matokeo ni ugali moto. Haleluya. Ukienda bafu kuoga, matokeo ni good smell. Kwa hivyo action has product. Hallelujah. But words, it depends who is releasing those words. It's not all words they act. Bwana Yesu ainuliwe. Sio maneno yote unasema yanafanya kazi, lakini matendo yote unatenda yanatokea matokeo. And so we need to be very careful for what we do, because at the end of the day we have the result of our action. Hallelujah. Ambia jirani kuna matokeo ya matendo. And I don't know whether you are aware kwamba kuna wakati mwingi sana tunakataana na matokeo. Halo? Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kila tendo lina matokeo, na yatakuwa na matokeo mema ama matokeo mabaya. Bwana Yesu ainuliwe. Always tendo lile unatenda lazima litazaa. Hakuna tendo ambalo halitazaa. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati unafungua mdomo na kujibishana na mtu matusi, hivyo unafaili matusi ukitusi, ngojea matokeo. Haleluya. Na utayaepa. Ikawa hapo utaanza kupigia pasta na kumwambia hapa kwa hii kesi nilikuwa innocent nini, lakini lazima upitie dhuluma inatoshana na kile kitendo ulitenda. Even now we are seated here. Some of us, we are serving the product that we produced, but we deny when the product come up. Hallelujah. Maandiko inasema yeyote ambaye ameitwa mwana wa Mungu, mwana lazima uangalie matendo yako. Watch your actions. If you don't watch your actions, I tell you, utatenda kama ibilisi, kama mwana wa ibilisi. Na lazima, Biblia inasema lazima ujifundishe kutenda haki. Jifundishe kusamehea, jifundishe kupenda, jifundishe kutopanda juu, kutoongeza hasira. Unajua kuna watu wamesomea kukoroga hasira, lakini hawajasomea kupuuza hasira, kuitoa fumes. Haleluya. Si kama ushai kuwa umekasirika alafu ukatumia njia nyingine ukaitoa fumes ikakuja chini. We need that course. Tunahitaji that course ya kufungua hiyo hasira, unabaki uko free. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Because kama hatutajifundisha hiyo, tutaendelea kuwa na matokeo ya ibilisi. Unasikia Biblia imesema matendo ndiyo yanaoneshana Which kingdom you are serving. Hallelujah. Na nimependa sana mstari wa 8 umesema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Hatuhitaji kukuambia, wewe ndio unajua. Ambia jirani, wewe ndio unajua kwa kama wewe ni wa Mungu ama ni wa Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu, listen this, mwana wa Mungu alidhihirishwa ili asifunje, haleluya, kazi za Ibilisi. Kusudi la Yesu kudhihirishwa, alikuja for one mission, kuvunja kazi za Ibilisi. You need to allow Jesus to help you. Kubalia Yesu akufunjie kazi za Ibilisi. Haleluya. Lazima umpe nafasi. Nilikuwa nikasirike, nikamuita, nikampa nafasi, akaniondolea hasira. Kwa hivyo kwangu kabaki na amani na upendo. Bwana Yesu ainuliwe. Ukichoose kuendelea kukasirika ama kuendelea kutia bidii kwa hiyo jambo, na kuambia utatokea upande ule mwingine. Matokeo, kuna wakati matokeo yako wewe ni mwana wa Ibilisi, na kuna wakati matokeo yako wewe ni mwana. Chagua utaendelea kuwa na title gani, mwana wa Mungu ama mwana wa Ibilisi? Sababu ni matokeo ya matunda ya kazi unayofanya, action. Vitendo ni muhimu sana katika maisha ya imani. What you do matter a lot. Hallelujah. You know, many people in Christianity wamecompromise na wamebaki kanisani. Pastors compromising, women's compromising, men's compromising, na wanabaki kanisani. They don't fear. Lakini matokeo yatakuwa machungu na itabidi pastor aanze kuintervene na atagharamika. Bwana Yesu ainuliwe. Atagharamika. Si kama unaelewa kwamba kuna kitu unaweza kupitia imgharimu mchungaji wako kama anakupenda, lakini saa ile ulikuwa ukitenda ama ukifungua hiyo mlango haukuuliza msaada. Ambia jirani, be careful for what you are doing. Hallelujah. Our action, it is like we are planning every day. Our speaking, because our words inafoliwa na our actions. Bwana Yesu ainuliwe. Be aware that whatever you are doing, you are planning, itashoot. Bwana Yesu ainuliwe. Hakuna kitu kitawahi fanyika kwako kabla hujafungua mlango. Haiwezekani. Bwana Yesu ainuliwe. Lazima uwe umefungua kamlango na uliplay part, ndiposa adui apate nafasi. Wakati ule tutakuwa Mungu ametujalia hekima na tumemakinika, we will watch our words, maneno yetu ya midomo. We will be very careful with what we confess, what we share, what we do, because matokeo ni ya mengi, ni ya matendo ambao sisi wenyewe tumetenda. And I want to tell you, matokeo ya mbinguni inategemea na kile unafanya sasa. Lazima tubadilishe kile ambacho kimesababisha tuwe na matokeo duni. Sio vitu zote shetani. Ambie jirani, sio vitu zote shetani. Na umwambie pastor atetei shetani. Lakini kuna watu hatari kuliko shetani. Haya, shetani akinivamia ni Yesu. It's written, only the name Jesus. Na shetani anaanguka chini. Kuna maisha utaishi ambao matokeo ni shetani, shetani, shetani. Na kuna maisha utaishi ambao matokeo ni Yesu, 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 Yesu. Ukijifundisha kujibishana kwa nyumba kwa upole, haleluya. Kurudisha kwa upole, haleluya. Kukiinuka vita unanyamaza. Matokeo ni Jesus, Jesus, Jesus. Haleluya. Lakini kama wewe ni mtu wa kujipanga, kujibujibu haraka haraka, matokeo ni shetani, shetani, shetani. Haleluya. Kwa hivyo choose your lifestyle you want to live. Unataka kuishi maisha ya mtakatifu ama unataka kuishi maisha ya kisirani? Sababu saa zingine hata sio shetani, ni wewe. Bwana Yesu ainuliwe. Sometimes you need to watch your lifestyle and change, my friend.
Bwana Yesu ainuliwe. Hata kuna marafiki unawaangalia unasema, na hii group hii nitaacha. Hii nitaacha. Hii group hii naacha hii. Bwana Yesu nisaidie hawa niachane nao. Siwachukii lakini nitaacha. Haleluya. Kuna vitu kama utakata utaendelea kukobrini shetani. Na hata shetani anashangaa, anakaa kando anasema, Ngai, hata hiyo ni mimi. Sasa nimekujia wapi? Na ni wewe. Watch your groups, your companies. How do you talk? How do you answer people? How do you behave to your colleagues? Wale mnafanya kazi nao, unawajibingi aje? Before you say Satan, watch your lifestyle. What you are doing. Hallelujah. Be careful with what you are doing. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka tuangalie mstari mwingine sababu tunaenda tukimaliza. Lakini kuna vitabu vingine tutasoma. Mstari wa 10 inasema, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki atokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. You see there? Kama wewe ni hater, wewe si mtoto wa Mungu. Ni ushuhuda uko nayo. Unajua, na ukitoa ushuhuda tutasema haleluya. Lakini wewe unajijua wewe si mtoto. Ambia jirani, kuchukia una disqualify kuwa mtoto wa Mungu. Maana hili ndilo habari mlioisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. How do you behave ukiwa kwa kikundi cha intercessor? Do you love others? Ukiwa kwa kikundi cha manabii, unapenda hao wengine? Ukiwa kikundi cha waimbaji, dhahiri kwamba wewe ni mtoto wa shetani. Hatutakuambia, lakini wewe mwenyewe unajua. Bwana Yesu ainuliwe. Chuki inakuhamisha, inakupea title. Na love inakupea title. God is love. When you love, you are a child of God. 12 inasema, si kama Kaini aliyekuwa wa yule mwovu akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya. Unajua kuna watu wana wivu wakiona ndugu yake ametenda mema, anaona wivu. Bwana Yesu ainuliwe. Na unaanza kuwashwawashwa badala ya wewe uamuke na utende mema. Kutenda sio kwa kunena. Unajua kuna watu they promise a lot but action, hey, kidogo sana. Mstari wa 13 unasema, ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. 14, sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Asiyependa akaa katika mauti. Tunaweza kuokoka, tunaweza kuwa wa kanisa, tunaweza kuleta sadaka, lakini tushindwe kubadilisha lifestyle ya utakatifu. Tuwe tuna matendo kabisa ya ibilisi na tunatoa sadaka vizuri, na pasta wenu wanafurahia na wewe. Lakini wacha nikwambie, tarubeta itakapopigwa utaenda kwa baba yako. Wacha nirudie tena, tarubeta itakapopigwa utaenda kwa baba yako. Matokeo ya matendo yako, huyo ndiyo baba yako. If you do righteous, you live righteous, utatokea kwa Yesu. If you do evil, utatokea kwa shetani. Jina la Bwana liinuliwe. We better watch our doing, whatever we are doing. Be careful with what you are doing. Be careful with what you are speaking, what you are answering. Attendance zako. Be careful. Hallelujah. How do you serve people? You need to care, because you can be a good member of the church, a good tither, a good giver of offering, a good singer, lakini watu wote ambao wanahusiana na wewe wanaishi wakilia. Hebu uliza jirani, umelilisha wangapi? Haleluya.
Mwambie pangusa watu machozi. Maisha yako iwe ya kubariki. I tell you, if your life haibariki mtu mwingine, you need to change your lifestyle. I tell you the truth. Sababu watu unajua wamezoea, wamesomea kuvumilia. Mtu mnaweza ishi na mtu na ni kuvumilia na kuvumilia. Even we have even the marriages ambazo ni za uvumilivu. Mimi huwa namvumilia sababu ya watoto tu. There is no life, na ni mdomo na matendo. Choose to do good. Choose to answer good. Choose to quit from evil channels. Hallelujah. Na unajua mambo ingine inatokana pia na kile unachochea sana. Be careful. Kile unawatch sana ndicho kinaumbika ndani ya, kile unasikiza sana ndicho kinaumbika ndani ya. If you know Jesus is your savior, listen Bible. Listen Bible. Weka audio ya Bible. Ziko. 6, listen Bible. Make sure every day you listen Bible. Utaanza ku grow spiritual. Bwana Yesu ainuliwe. Usije ukawa mtoto wa ibilisi na uko kanisani. Haleluya. Ni hasara kubwa sana kuwa na mtoto wa ibilisi madhabahuni. 15 inasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mwajua ya kuwa kila muuaji ana uzima wa milele ukikaa ndani yake. 16, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Geukia ndugu, mwambie lazima utoe kwa sababu ya mwingine. Haleluya. Kuna watu hawasaangi, kuna watu hawasaangi, na kuna watu hakuna testimony. Unajua tuna testimony za yale Mungu ametutendea, na pia tuna testimony za wale watu wamesimama na sisi. Sizia. Bwana Yesu ainuliwe. Hata mimi Pastor Peter nina testimony. Kuna watu wako hapa ambao they are my testimony. Even when I pray, I tell God, this one, do something great more. You need to be touched. You touch somebody's lives. Unagusa maisha ya watu. Jifundishe kugusa maisha ya watu. Let people have testimony of God through you. Nimemuona Mungu vile alitumia Wangui, haki alitumika, nikaona milango imefunguka. Let people testify God through you. Ambia jirani, jifundishe kufungua milango na kuhudumia wengine. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua hatuhitaji hata kungojea miujiza itoke heaven. Miujiza iko hapa within us. Ni vile tu watu they don't love. Ambia jirani tupende. Tuanze kupenda kutoka leo ili Mungu aanze kufanya kazi ndani yetu. God is ready to use you to become a miracle to somebody. Hello? Mungu ako tayari kukutumia kuwa muujiza kwa mtu. Mwana wa Mungu ni matendo, sio kusema. Everybody can testify, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hello kanisa, kila mtu ana ushuhuda, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini there is something beyond testimony. Action. Action. Matendo. Ambia jirani kuna kitu zaidi ya ushuhuda. Matendo yako yanene kuhusu Mungu. Hallelujah. Do you know everything we have to speak about God? Hallelujah. Our wearing, our answer to our brothers, even your level of understanding of salvation inaonekana wakati unajibu maswali. Jina la Bwana liinuliwe. We need to be very careful. Every day you have an opportunity to do the work of the Lord. And you do it to your people. You begin to your house. You need, unajua usipuuze ati ni mtoto, mjibu na njia ambayo inatukuza Mungu. Hata kama ni mtoto. Bwana Yesu ainuliwe. Mjibu na njia ambayo inatukuza Mungu. Si usipuuze ati huyu ni mtoto anauliza maswali. Unajua si ati huyu mtoto anaanza, eh? Na mama nikuulize, naonanga Tony wako na dadi wao na naonanga Jairi wako na dadi yao. Dadi yangu anakuanga wapi? Wacha kukombanisha mtoto, mujibu Where is their father? Ukijibu hivyo vingine kukombanisha uko mtoto wa unaweza umotijiura uko mtoto wa. Na ukieleza mtoto vizuri, baba yako tulikuwa naye tukaishi naye miaka 5 tukakosana, sijui sahii alienda pande gani, lakini naamini Mungu amemhifadhi. Mtoto, kwa hivyo dadi ni kwenda aliendanga, hata wahi kuuliza tena. Lakini kuambia sikumaanisha mtoto na huko, atawahi uliza tena na tena na tena. Na sasa usipomjibu atawahi jibiwa na adui yako. Ambia mtoto baba yake ako wapi, acha kumpigisa ruti hapo ati aligongwa na trela. Unafikiri bado utabaki ufalme wa Mungu? Uko upande huo mwingine. Matendo. Tumeokoka, tuna ushuhuda, tuna sadaka, tuna kadi za harambee, we are doing good, lakini our action, tuko watoto wa Ibilisi. Naomba kusiwe hivyo katika God Commanding. Haleluya! Chagua hivi leo utakuwa mtoto wa nani? Unasikia injili kama haileti pokea vile kuna nyamazaga, lazima uchochee amen. Hey, tusomee First John chapter 2 verse 3.
Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 3. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake.
Tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Amri za Yesu ni nini? Love your neighbor as you love your. That is the law of Jesus. That you may come up with the full understanding I'm a child of God. Na hata ukisimama hapa kushuhudia unasema mimi, mnaniona mimi ni mtoto wa Mungu. Sababu unajua umependa. Haleluya. Sijui vile nasikia watu wote nimewapenda. Si kama nikikuita hapa ukisimama utaona hao watu wote umewapenda. Kuna mtu alisema hapa kaigeki nakio kiuma kuo. Ege kuona kiti andu kirathie. Kitabaki kuweko. Hicho unaita hiki ni mtoto wa mwenyewe. Bwana Yesu ainuliwe. We need to change our habit, our lifestyle. The way we do things, if we don't change the way we do things, even if we pray day and night, my friend, matokeo bado ni yale yale. Watch your lifestyle, watch your language. If you want to see the prayer you pray sikifanya kazi, watch your language to your husband, watch your language to your children, watch your language to your wife, watch your language to your partners, watch your language to your colleagues in the job, watch your language to your family. They are all demonic. No, you must kuwa wewe ndio uko na kasoro. Haleluya. Huwezi kuwa wewe ndiye mzuri kwa mambo yote. Hapana. Niko ule muukira. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu mambo mengi tumeharibu, hatukubali tumeharibu, tunasema ni shetani. Na kweli shetani ana kesi nyingi sana za kujibu. John 15, John 14:15. The Gospel of John, mean John 14:15. Thank you Jesus.
Yohana mlango wa 14:15.
Ndio.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Aha. Mkinipenda mimi Yesu, mtashishika amri zangu. Mutapendana. Mkipenda Yesu mtapendana. Mkipenda Yesu mtapenda hata wale watu duni. But because you don't love Jesus, that's why unadharau hata watu wale ambao hawajajaliwa neema. Na kama uko hapa kabisa na wewe unadharau watu bure bure, hiyo ni pepo. Kuja nikuwekelee mikono wakati nitaita altar call. Kuna watu huchukia watu bure bure. Bwana Yesu ainuliwe. Yaani roho ya chuki imenunua kwako mpaka sasa inakaanga na wewe. Unadharau anyhow. Unachukia anyhow. Hata ukiona mtu ule na giki na kiori. Na sio wewe unamkalisha. Bwana Yesu ainuliwe. You need to understand, roho ya kuchukia ni ya upande huo mwingine. Bwana Yesu ainuliwe. Na roho ya kupenda ni ya ufalme wa Mungu. We need to love each other. We need to care others. Hallelujah. As you do something to somebody, ask yourself, kama ni mimi nitendewe hivi, naweza kufurahia?
Na wewe ukijibu pia uliza, na mimi ningejibiwa hivyo ningefurahia. At the end of the day you remain just a church member, but spiritually hauna growth. Let us have spiritual growth through what we do, our daily life. Bwana Yesu ainuliwe. Maisha yetu ya kila siku inahitaji kureflect Mungu. Maisha yetu kwa nyumba inahitaji kureflect Mungu. Tuangalie James chapter 1 verse 18. Yakobo 1:18.
Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 18. Kwa kupenda kwake
Kwa kupenda kwake
mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli,
mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli. Kwa kupenda, underline there. If it is not love of God, you are not there. Na kwa hivyo ukitenda vitu, juanga wewe ni product ya upendo. Wacha kufanya kitu ni kama wewe ndiye creator. Usitumie what you have kudhulumu.
tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Tuwe kama limbuko la viumbe vyake, first fruits.
Sikia na kutenda neno.
Kusikia na kutenda. Hallelujah. You know, we have a lot of gospel, we listen, we hear, but we don't act under gospel. I urge you today, church, act under gospel. Na kuomba uanze kutenda kama neno lilivyo. Na sheria kuu ya Yesu ni kupendana. Make sure you love. Make sure you love. Na isiwe ni love after something. Love, natural love. I love you because Jesus commanded me to love you. Na sasa hivi umechukia mtu kwanza, ukirudi nyuma unajiuliza, namchukia kwa nini? For sure ni nini amenifanyia? Sababu hata vitu zingine tunachukiana asija qualify kuchukiana. Hata sasa hivi ukikaa hivi uangalie yale maadui uko nayo, angalia kuna uadui ambao ustahili kuwa uadui. Kuna kitu ulifanya ambacho sio cha haki. They are not all enemies. Some of them you did it. It's good to have enemy indeed. Enemy indeed, not enemy by your creation. Hallelujah. Saa nyingine wewe ni adui wa mama yako sababu una kitu ulimfanyia. Wewe ni adui ya pastor, kuna kitu ulimfanyia, lakini una bahati Pastor Peter ana uchungu, amesaidiwa na Baba wa mbinguni. Asante na usidi kunisaidia. Hallelujah. What's your action? Unajua kuna mambo mengi sana inafanyika, tunafungua mlango wa shetani sababu ya our doing, vile tunafanya. Ukikaa chini in one week na uanze kufaili matendo yako na maneno yako, aki utakama up na true salvation. Na usingoje upewe na mtu true salvation, ni kauli yako. Kupenda Mungu na kuenda kwa utakatifu ni kauli ya. We can preach as much we can preach, but we can't change you. It's your choice. Ambia jirani, it's your choice to change. Mimi siwezi sababisha uache pombe. Hapana, ni wewe utajiita mtano useme kuanzia leo mazao ya pombe ni hasara, sitaikunywa. Usifikiri ati tuliacha pombe ati ni kuangalia, tuliangalia mazao. Hata kama mimi sikujaliwa sana kuionja onja, nilionja siku moja nikasikia ni kitu kali. Hata sijui kwa nini napenda kweli pombe ni kali. Ile sijui ni msinga, msinga ni kali sana. Basi hata hiyo imesemekana ni kali. Nilikunywa chang'aa nikasikia inaenda ikichoma ikichoma mpaka nikasikia kule imeenda. Ai, nikasema hii hapana, hii hapana. Na sikuwa irudiana chang'aa. Nikaonja nini bia ilikuwa inaitwa ile, ilikuwa na simba. Niliuliza utakunywa gani? Nasema ile simba. Hiyo simba ilikuwa imechorwa white na white. Sasa prisoner. Nilienda kuitema kwa choo, ni kali. Nashindwa watu wanashinda kwamba wakifanya nini? Haleluya. Na unaona mtu akuli pilipili na pombe ni kali na anakula. Bwana Yesu ainuliwe. So niliachana nikasema wacha nikulange pilipili, ukali ule wa pilipili. Matokeo ni mbaya. Change your lifestyle. Change your lifestyle. Reflect Jesus. Stop reflecting the other guy. Kuna vitu mingi sana tunafanya Na tuko kanisani bado sina reflect pale, lakini hakuna mtu anakuambia nimekuja leo kukuambia stop it. Wacha. Wacha kujibu hivyo unajibingi. Wacha kufanya hivyo unafanyanga. Wacha kuandika hizo SMS za matusi. Kuna watu simu zao huwezi fungua hapa. SMS mbaya za matusi. Anasema hapo si kuongea na mdomo, ni SMS, hakuna dhambi. Ni dhambi. Kwani akisoma hii SMS anaona umemuita bakuri na oma. Si anakasirika? Haleluya. Kuna watu hutumia simu vibaya, wacha nikwambie. Hey, vibaya. By the way, mimi namaliza hii neno nasikia kwa anga itakatika. Kama kile Mungu anataka kukanyana hajamaliza ukanya. How do you use your phone? Na ukipigwa na mtu ule upendi, unaanza kumshinura. Wewe unajua matokeo ya mashinuro ni nini? Sasa hiyo ni Kiswahili. Mimi nashangaanga na hiyo Kikuyu. Haleluya. Matokeo sasa kushinura. Ambia jirani kila neno lina matokeo. Mwambie kila tendo lina matokeo. Watch your step. Angalia matendo yako. Haleluya. Tunadhulumu watu mpendwa, na tuko kanisani. Tunadhulumu watu. Nasikia kama ni Bwana uzae, naomba tu unisaidie maji na maji ya wewe una mikono, hujui maji mahali inakuanga. Si hata afadhali ungenyamaza kuliko kujibu hivyo. Sababu unaumiza mwenzako moyo. Na kuumiza huko umemtupa kwa shetani. Sasa ataanza kukuwasa. Sema hata unajua anaweza kangoa meno, sasa anaanza kuwasa kama shetani. Finally atafanya kama ibilisi. Na ni wewe ulianzisha hiyo kitu. Wacha nikuambie my dear, wacha nikulinde unilinde. Nisikusababishe uabudu shetani na usinisababishe niabudu shetani. Let us keep at each other. Be a brother keeper. Kaini hakuweza kuvumilia matendo mazuri ya ndugu yake, akamuua. Hiyo chuki yako ikigraduate itaenda hatua mbaya, italeta mazao machungu.